Tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2024, Kamishna Jenerali wa Magereza Mzee Ramadhani Nyamka kwa niaba ya Rais na Amiri Jeshi Mkuu amewavisha nishani maafisa na askari wapatao 744 Kanda ya Mashariki inayojumuisha mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Lindi, mkoa wa Mtwara na mkoa wa Pwani. Vituo vingine ni chuo cha KPF, chuo cha taaluma ya urekebishaji TCTA Ukonga jijini Dar es Salaam, shule ya sekondari ya Bwawani, hospitali kuu ya jeshi ya Ukonga jijini Dar es Salaam na kituo cha kutuliza ghasia magerezani KMKGM. Katika sherehe hizo ambazo zimefanyika katika viwanja vya chuo cha taaluma ya urekebishaji TCTA Ukonga jijini Dar es Salaam, zimehudhuriwa na watu mbalimbali wakiwemo wa kutoka vyombo vingine vya ulinzi na usalama, maafisa, askari magereza, watumishi wasio askari wakiwa na familia zao, viongozi wa dini, viongozi wa siasa na wananchi kwa ujumla. Nishani zilizovishwa ni za aina nne ambazo ni nishani ya miaka 60 ya Muungano daraja la 4, nishani ya utumishi uliotukuka, nishani ya utumishi wa muda mrefu na nishani ya utumishi wa muda mrefu na tabia njema. Nishani hizo zimetunukwa na Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama kwa kutumia madaraka yake aliyopewa chini ya kifungu cha 4 cha Sheria ya Shughuli sura ya 9 toleo la urekebu mwaka 2002 kama ilivyotangazwa katika tangazo la serikali namba 297A la tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2024 na taarifa ya kawaida namba 9 ya tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka 2024. Maafisa na askari hawa 744 wa kanda ya Mashariki waliovishwa ni miongoni mwa 2263 wanaoendelea kuvishwa nishani Jeshi la Magereza Tanzania Bara. Aidha, Kamishna Jenerali wa Magereza akiwa amemaliza jukumu hilo alilopewa la uvishaji nishani, akawa na haya ya kusema.
Ndugu wanahabari, leo tumekutana katika viwanja hivi vya Chuo cha Taaluma ya Urekebishaji Tanzania TCTA Ukonga, Dar es Salaam, ikiwa ni mwendelezo wa zoezi la uvishaji nishani kwa maafisa na askari magereza kwa niaba ya Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Na kama mnavyofahamu, katika kuadhimisha miaka 60 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu walitunuku nishani kwa maafisa na askari wa vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa upande wa Jeshi la Magereza, jumla ya maafisa na askari 2263 wamebahatika kutunukiwa nishani hizo ambazo zimegawanyika katika makundi manne. Kwanza ni nishani ya miaka 60 ya Muungano wa Tanzania. Pili, nishani ya utumishi uliotukuka. Tatu, ni nishani ya utumishi wa muda mrefu. Na nne, nishani ya utumishi wa muda mrefu na tabia njema. Kwa hiyo ni mwendelezo. Sasa kwa kanda hii ya Mashariki ambayo inajumuisha mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro, Pwani, Mtwara, Lindi, kikosi maalum cha magereza, sekondari Bwawani, chuo KPF na hospitali kuu ya jeshi hapa Dar es Salaam. Jumla ya watunukiwa ni 744 kwa hizo aina nne za nishani. Kwa leo nimewavalisha kwa niaba ya Mheshimiwa Rais jumla ya maafisa na askari 78 kwa niaba ya wengine wote katika kanda ya Mashariki.
Je, nini kauli za wanufaika wa nishani hizo kwa siku ya leo?
Kwa majina naitwa Kamishna Msaidizi wa Jeshi la Magereza Edith Edward Mbogo, ni mkuu wa magereza mkoa wa Lindi. Leo tumetunukiwa nishani ya Muungano. Napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kututunukia nishani hii, na tumevalishwa na mkuu wetu wa jeshi, Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza. Nishani hii ni chachu ya kufanya kazi kwa bidii, lakini pia ni chachu ya kuendelea kuboresha muungano wetu sisi wa Tanzania. Nashukuru sana.
Asante. Kwa jina naitwa Mrakibu Mwandamizi Sylvester Gervas Mwago, ni mkuu wa gereza.
Tangazo.
Of course nishani hii ya Muungano Itaniongezea chachu katika utendaji wangu wa kazi, lakini vile vile niwashukuru wakuu wangu wa kazi, viongozi wangu walioniona ninafaa kusimama na kutunukiwa nishani hii ya Muungano. Naahidi nitaulinda, nitautetea na nitaupigania Muungano mpaka karibu.
Asante. Naitwa mkaguzi msaidizi Msengano na Mbisi, natokea magereza mkoa wa Morogoro. Jambo la kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumpa nafasi Mheshimiwa Rais ya kutuchagua. Tulikuwa ni watumishi ni wengi, lakini tumebahatika baadhi kuchaguliwa na kuvalishwa hii nishani. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais hata kumpa nafasi za watu 7,000 Mheshimiwa Kamishna General. Naye Kamishna General alikuwa na nafasi ya kuchagua watu wachache, lakini akachagua watu wachache na sisi tumekuwa ni miongoni mwao. Kwa hiyo tunamshukuru sana Kamishna General kwa moyo wake wa kizalendo kwa kutuvisha hizi nishani na kutufanya tuwe hivi tulivyo, ni kutuongezea motisha ili tuweze kufanya kazi kwa uweledi zaidi. Mungu ambariki Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, amzidishe kwenye maono makubwa, amzidishe na ambariki Kamishna General, amzidishe kwenye maono makubwa na viongozi wote wa nchi hii. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Jeshi la Magereza.
Naitwa namba 33 18 Staff Sergeant Lilian Catherine Chambai, natokea magereza mkoa wa Pwani. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ameweza kutufikisha kwenye viwanja hivi vya Ukonga kwa ajili ya kuvishwa nishani mbalimbali. Tunamshukuru hata Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuona ya kwamba tunafaa kuweza kuvaa nishani hizi. Tunamshukuru na kutuvisha leo kwa Kamishna General kutuvisha leo, tunamshukuru. Tunasema asante kwa maana inatuongezea morali, inatuongezea motisha kwenye kazi na tunapata heshima mbalimbali kwa jamii. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki.
Tangazo, wale wote mliotunukiwa nishani.
Mbali na tukio la uvishaji nishani, lakini pia lilikuwepo tukio jingine la uvikwaji cheo kipya kwa maafisa na askari ambao wamepandishwa ngazi hiyo kwa mamlaka ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi baada ya kuonekana ndio maafisa na askari magereza waliofanya vizuri zaidi katika mwaka wa 2024.
Afande Kamishna Jenerali, miongoni mwetu wapo maafisa watatu na askari mmoja ambao kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani alielekeza kwamba waongezewe cheo kimoja. Naomba nitoe taarifa fupi ni kwa namna gani na pia kwa ridhaa yako niweze kuzitaja sifa ambazo zimepelekea wao kuongezewa hicho cheo kimoja. Afande mgeni rasmi, Afande Kamishna Jenerali wa Magereza pamoja na waalikwa wote, napenda kuchukua nafasi hii kuelezea kwa ufupi kwa nini wenzetu hawa wachache wanavishwa vyeo siku hii ya leo. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Injinia Hamad Yusuf Masauni mbunge alitoa maelekezo wakati wa kusoma bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kuwe na zoezi la kutambua sifa na kutoa zawadi kwa maafisa na askari wa vyombo vya usalama vilivyo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi waliofanya vizuri. Mwaka huu siku ya tarehe 15 mwezi huu wa 5 2024, bajeti ya wizara hii ilisomwa na jioni iliandaliwa hafla fupi ya kutoa sifa na zawadi. Kwa jeshi letu la magereza tulikuwa na wawakilishi watatu kama ifuatavyo. Namba P 4950 mrakibu wa magereza Tekla Erasto Ngilangwa. Namba P 7199 mkaguzi msaidizi wa magereza Scholastica Osmond Ndunguru. Namba P 7375 mkaguzi msaidizi wa magereza Pius Simon Hongoa. Na vile vile alikuwepo wada namba C 518 wada Andrew Thomas Mlugu, lakini huyu kwa leo hatutakuwa naye mahali hapa. Afande Kamishna Jenerali, naomba kusoma sifa za hawa watunukiwa wa vyeti. Nitakapokuwa na kuita, tafadhali naomba usogee mbele. Afisa namba P 4950 Mrakibu wa magereza Tekla Erasto Ngilangwa. Sifa alizonazo ni kwamba afisa huyu ni afisa pekee kwa sasa mwenye jinsia ya kike anayeongoza gereza la wanaume na wanawake tangu mwaka 2021. Pia ameweza kuanzisha miradi mbalimbali ya ubunifu inayosaidia katika urekebu ndani ya jeshi la magereza, na vile vile ameweza kufanya ukarabati wa gereza na ujenzi wa nyumba za watumishi kwa ubunifu. Na gereza hili lina miaka 71 halijawahi kukarabatiwa, lakini afisa huyu ameweza kulikarabati. Vile vile ameweza kuanzisha mradi wa kufyatua matofali za saruji zinazotumika katika ujenzi wa baadhi ya shule za msingi na sekondari. Takribani shule 22 wilayani Kongwa zimekuwa zikichukua matofali katika gereza hili, na wilaya ambayo ipo karibu ni wilaya ya Mpwapwa, ikiwa ni pamoja na baadhi ya vituo vya afya. Vile vile ameweza kufanya ujenzi wa eneo la mapokezi kwa maana ya kota gadi ya kisasa ambayo imetumika kuwa mfano kwa magereza mengine nchini. Vile vile ameweza kufanya umaliziaji wa ujenzi wa zahanati ya kisasa inayohudumia wafungwa, mahabusu, watumishi na wananchi wanaolizunguka eneo la gereza. Na hivi karibuni tumeweza kushuhudia gereza Kongwa wakipokea wageni mbalimbali kutoka ndani na nje ya jeshi, wakifika kujifunza na kujionea namna gereza hilo limeweza kufanya mabadiliko makubwa katika kipindi cha afisa huyu. Mfano ni mkuu wa wilaya ya Kiteto na kamati yake ya usalama na viongozi wa halmashauri walifika katika gereza lile kwa ajili ya kujifunza, na pia mkuu wa magereza mkoa wa Lindi pamoja na mkuu wa magereza na pamoja na wakuu wake wa gereza. Afande Kamishna Jenerali, naomba sasa umvishe cheo cha mrakibu mwandamizi wa magereza. Karibu afande. Anayefuata ni namba P7179, mkaguzi msaidizi wa magereza Scholastica Osmond Ndunguru. Sifa za afisa huyu: yeye kwanza ni katibu wa dawati la jinsia na watoto jeshi la magereza. Amepambania uundaji wa mpango mkakati wa masuala ya jinsia na ya jinsia jeshini na mafanikio yake yanaonekana. Anaongoza mapambano dhidi ya ukatili wa kijinsia na unyanyasaji wa watoto, hali iliyopelekea kupunguza migogoro ya kifamilia, kurudisha morali ya utendaji kazi kwa maafisa na askari waliokuwa kwenye changamoto za aina hiyo, vile vile kufuatilia ujumuishaji wa masuala ya kijinsia na watoto katika programu za urekebishaji wa wafungwa, na vile vile ameweza kuunganisha taasisi za kiserikali na zisizo za kiserikali zinazoshughulika na ukatili pamoja na unyanyasaji wa watoto na jeshi letu hili la magereza. Afande, tafadhali na kuomba na yeye uweze kumvisha cheo cha mkaguzi wa magereza. Karibu afande.
Fuata ni afisa namba P7375, mkaguzi msaidizi wa magereza Pius Simon Ongoa. Sifa za afisa huyu: amekuwa chachu katika usimamizi wa shughuli za uhifadhi wa rasilimali za mazingira. Amekuwa ni mhamasishaji wa matumizi ya nishati safi ya kupikia magerezani katika kusimamia maono ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ya kufikia 80% ya utumiaji wa nishati ifikapo mwaka 2034. Vile vile ameweza kusimamia na kutekeleza maelekezo ya Afande Kamishna Jenerali katika uhamasishaji wa upandaji wa miti na utunzaji wa mazingira kwa maeneo ya magereza yote nchini. Na vile vile ni mwainishaji mzuri wa aina ya miti kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, miti ambayo inaweza kuvumilia ukame. Mfano mzuri ni mazingira ya eneo la ofisi ya magereza makao makuu, eneo la Msalato. Mkifika maeneo yale mnaona ni namna gani hali ya mazingira ilivyo nzuri na inavyovutia. Huyu afisa ameweza kuyafanya hayo kwa sababu amekuwa na taaluma hii ya usimamizi wa utunzaji wa mazingira. Afande Kamishna Jenerali, naomba tafadhali uweze kumvisha cheo cha mkaguzi wa magereza.
Mkuu wa jeshi akiwa amekamilisha zoezi la uvikaji vyeo, nao wanufaika na vyeo hivyo wakawa na haya ya kusema.
Okay, asante. Naitwa mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Magereza Tekla Erasto Ngilangwa, mkuu wa gereza la wilaya ya Kongwa. Siku ya leo ninajisikia vizuri sana. Kwanza namshukuru Mungu, lakini pia namshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo anaendelea kufanya kazi zake vizuri na sisi tunaiga kwa kutekeleza majukumu yale ya msingi. Lakini kwa namna ambavyo anaendelea kumwamini mkuu wetu wa jeshi, ambapo mkuu wa jeshi pia anaweza kutupatia nafasi wanawake na kuweza kushika nafasi kubwa za kuweza kuongoza sehemu mbalimbali ambazo pengine zilikuwa ziongozwi na wanawake. Kwa nafasi yangu mimi ni mkuu wa gereza la wanaume, ambapo mara nyingi mkuu wa gereza la wanaume anakuwa mwanaume, lakini mheshimiwa afande wetu Kamishna Jenerali akaona inafaa wanawake pia kufanya hizo kazi, na tunafanya na tunazitekeleza. Na hata siku ya leo ninamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wetu wa Mheshimiwa Rais wetu wa nchi ambaye ni Dr. Samia Suluhu kwa kumpa mamlaka yale ya kuweza kutupandisha cheo. Nimepanda cheo kutoka mrakibu wa magereza na kuwa mrakibu mwandamizi wa Jeshi la Magereza. Ukweli nimefurahi sana, na hii inanipa ari kubwa ya kuendelea kufanya kazi kwa kuamini kwamba kumbe kazi zinazofanyika zinaonekana na ni tija kwa nchi yetu, sio tu jeshi lakini nchi kwa ujumla.
Kimsingi nidhamu ni fursa, ni utajiri na ni msingi wa mafanikio, si kwa wavikwa nishani bali pia wanaopandishwa cheo kutoka ngazi moja kwenda nyingine. Hata hivyo, wanufaika wasilale usingizi wakajisahau, bali waongeze mbio za kupiga hatua nyingine zaidi ya hapo. Aidha, kwa wale maafisa na askari ambao hawajabahatika kuwemo katika makundi haya, na wao waongeze kasi katika nidhamu, kufanya kazi kwa ubunifu, juhudi na maarifa, huku wakitambua kuwa wakati mwingine fursa ya namna hii ikijitokeza, bila shaka na wao watakuwemo. Nikiripoti kutoka katika viwanja vya Chuo cha Taaluma ya Urekebishaji TCTA Ukonga jijini Dar es Salaam, ni Javius Kajegi Byarushengo wa PHQ Habari.
Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu, tena msingi wa kazi katika kutekeleza Majukumu magereza. Nidhamu kitu muhimu tena msingi wa kazi katika kutekeleza majukumu magereza.
Tena katika majukumu, nidhamu kwetu
Nidhamu kitu